Kuenda kujifunza maandiko yako matakatifu, kanene nasi, maana tuko tayari kusikia, maana tumeomba kupitia Kristo Bwana Yesu, amen. Ni mwaliko gani ulio nao? Ni mwaliko gani ulio nao? Katika ulimwengu wetu huu kumekuwa na mialiko mingi ya mbalimbali na ya aina nyingi. Huenda umewahi kualikwa katika sherehe za kuzaliwa, huenda umealikwa katika sherehe za mafanikio ya mtu fulani, huenda umekwisha kualikwa katika sherehe za ndoa, huenda umealikwa katika mialiko mingi mbalimbali. Lakini mchana wa leo siko kokote, nataka nikuambie mchana wa leo Biblia inaweka wazi ya kwamba ipo sherehe kubwa ambayo iliwahi kufanyika. Ipo sherehe kubwa, twende tukaione. Msomaji,
Naam.
twende katika kile kitabu cha Danieli 3 fungu la kwanza na la tatu.
Neno la Bwana linasema, Nebukadreza mfalme
Linasemaje? Twende. Ndiyo mfalme Nebukadneza
alifanya sanamu ya dhahabu
aliifanya sanamu ya dhahabu, twende,
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60
ambayo ilikuwa na urefu wa dhiraa 60, ndiyo, na upana wake ilikuwa na upana wa dhiraa 6, twende.
na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura.
Akaisimamisha katika uwanja mmoja ambao ulikuwa unaitwa uwanja wa Dura
Katika
katika wilaya ya Babeli, ndiyo.
ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri
Ndipo mfalme Nebukadneza anaanza kazi ya kualika watu mchana wa leo. Nataka nikwambie, anaanza kualika watu katika uzinduzi wa sanamu. Anaanza kualika watu, anaalika wawili, twende.
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina
Na manaibu, ndio, na maliwali, twende, na wazee, twende, na watunza hazina, ndio, na mawaziri, na mawakili,
na mawakili na wakuu wa wilaya zote
na wakuu wa wilaya zote,
katika uzinduzi wa ile sanamu
ili wahudhurie katika uzinduzi wa ile sanamu
Mfalme Nebukadreza aliyosimamisha.
mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa ameisimamisha.
Ndipo maamiri na watunza hazina
Ndipo maamiri na watunza hazina, twende, na mawaziri, ndio, na mawakili, twende, na wakuu wa wilaya zote, ndio,
na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu
wakakusanyika katika uzinduzi wa ile sanamu
Nebukadreza aliyosimamisha.
Mfalme Nebukadneza alikuwa amesimamisha.
Wakasimama mbele ya ile sanamu
Wakasimama mbele ya ile sanamu
Mfalme Nebukadreza aliyosimamisha.
ambayo mfalme Nebukadneza alikuwa amesimamisha. Nataka nikwambie mchana wa leo, japokuwa ilikuwa ni mwaliko, ilikuwa ni mwaliko wa uzinduzi wa sanamu, lakini watu wengi, nataka nikwambie, walipokea wito. Nataka nikwambie hata leo wapo watu ambao wamekwisha kualikwa katika sherehe za uchawi. Nataka nikwambie wapo watu ambao wamekwisha kupokea mialiko kwa ajili ya sherehe za kichawi. Wapo watu ambao wamekwisha kupokea mialiko kwa ajili ya sherehe za uzinzi mchana wa leo. Maana hata wanapotoka hapa wanaenda kufanya wanayojua. Nataka nikwambie wamekwisha watu hapa kuandaa unga zao vizuri, wakazitengeneza. Kama ni fisi wamekwisha kumpa nyama tamtamu. Nataka nikwambie mchana wa leo, wapo watu ambao wamepokea mialiko ya uongo katika ulimwengu wetu huu. Wapo watu ambao wamepokea mialiko ya uongo. Wapo watu ambao wamepokea mialiko ya uongo. Na hivyo mchana leo nataka nikupe matumaini ya pekee. Twende tukasome katika kile kitabu cha Ufunuo 19 na lile fungu la 9.
Naye akawaambia, andika, heri walioalikwa katika harusi ya mwana kondoo.
Naye akawaambia, andika hivi: heri wale ambao wamekwisha kualikwa katika harusi ya Mwana-Kondoo.
Akaniambia, haya
Akakwambia maneno haya ni maneno ambayo ni ya ukweli wa Mungu.
ya kweli ya Mungu.
Nataka nikwambie mchana wa leo, ipo sherehe kubwa ambayo imeandaliwa ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kama tutaachana na mialiko zote za ulimwengu huu, kama tukiachana na hizi mialiko Nakubali kupokea mwaliko wako. Kwa nini wasisimame? Kwa nini wasisimame nikaomba pamoja nao? Funika macho yako tupate kuomba. Baba Baba Mtakatifu, asante kwa sababu ya